Fanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Lolote atakalowaambia fanyeni. Huyo anayeongea ni mamake Yesu, ni mamake Yesu anaitwa Mariamu. Akasema mimi namjua huyu Yesu ni wa ajabu, nimekaa naye kule. Kwa hiyo lolote atakalowaambia nyie fanyeni. Wakaenda kwa Yesu, wakamwambia Yesu. Na kabla hawajamwambia Yesu, mama yake akawa anaongea na Yesu. Yesu akamwambia, mama, muda wangu bado, tuna nini mimi nawe? Muda wangu bado. Akasema, Bwana, mimi nimeshawaambia waje kwako. Walipofika pale akawaambia, haya, jazeni maji hayo mapipa mabarasi hayo. Haleluya! Kwa hiyo wale watu sasa wakaamini maneno ya mamake Yesu kwamba tumeambiwa tukienda kwa Yesu lolote atakalotuambia tufanye. Sasa wakaanza kujaza yale maji kwenye yale mapipa, wakajaza yote. Akaambia, haya, MC uko wapi? Haya watumishi, namwona MC yule, choteni maji haya mpelekeni MC, mwambie kwamba divai imeshapatikana. Sasa MC akawa yuko makini sana. Yule MC huwa hapendi kuumbuka mbele za watu. Haleluya. Akasema, mpaka niione, leteni niione kwanza. Wakachukua wakampelekea, na huyu mtu aliyekuwa anampelekea, kumbuka, anajua kama haya ni maji wala sio divai. Kwa hiyo huyu mtu aliamini maneno ya mamake Yesu kwamba lolote atakaloambia fanyeni. Kwa hiyo akachota maji akawa anaenda, anasema moyoni, anajisemesha, lolote atakaloambia fanyeni, lolote atakaloambia fanyeni. Akawa anaenda kwa MC. Alipokuwa akienda kwa MC, ana pressure, ana mawazo. Ma MC wana maneno mengi, tunamwona MC wetu hapa. Kwa hiyo muda wote anaweza akakumbua mbele za watu, yani akamkabidhi. Bila shaka alikimbia kugeuka tena nyuma. Haleluya kanisa. Kwa hiyo sasa yule MC akaangalia, yakawa sio maji tena, akaonja ili ahakikishe, akaona ni divai iliyokuwa tamu kuliko ile ya kwanza. Chapia Bwana makofi kwa hilo. Kwa hiyo baada ya hiyo tu, yale mapipa yote yakageuka, mapipa yale yote yakageuka yakawa divai. Haleluya kanisa. Kwa hiyo yale mapipa baada ya kugeuka kuwa divai, watu wakanywa mpaka wakasaza, wakafurahi sana maisha yale. Kwa hiyo ndivyo ambavyo leo nakwambia wewe ambaye unanisikia, neno la leo linapokuja kwako, chochote utakachoambiwa fanyia kazi. Haleluya. Chochote utakachoambiwa kipokee, kifanyie kazi. Mtumishi wa Mungu akikwambia weka mkono kwenye moyo, weka mkono kwenye moyo. Kupitia mkono huo huo ambao umeweka kwenye moyo, utashangaa magonjwa yanatoka, utashangaa baraka unapokea, utashangaa uzima unaingia. Haijalishi unaumwa kansa, haijalishi ni ugonjwa namna gani. Kwa hiyo kupitia neno ambalo limetumwa leo kwenu, utakapoambiwa kitu chochote kile unatakiwa kufanya. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu likawa ni baraka sana siku ile. Watu wakabarikiwa, watu wakafurahi, watu wakatiwa nguvu, watu wakainuliwa, watu wakafurahi sana, naambiwa siku hiyo. Kwa hiyo andaa moyo wako ndugu yangu, andaa moyo wako, andaa moyo wako. Divai mpya inaenda kuachiliwa leo kwako. Kumbuka neno la Yesu liligeuza maji kuwa divai. Haliwezi kushindwa kugeuza huzuni uliokuwa nayo, haliwezi kushindwa kugeuza utasa uliokuwa nao, haliwezi kushindwa kugeuza mateso uliokuwa nayo, haliwezi kushindwa kugeuza dhambi uliokuwa nayo, mabaya yanayokutesa. Kwa hiyo Bwana Yesu siku njema leo yuko mahali hapa, anakuambia kwamba walipo wawili au watatu kwa jina lake yupo katikati yao. Alafu zaidi sana ni Mungu anajidhihirisha katikati ya kusanyiko.
Kwa hiyo tarajia muujiza wako siku njema leo. Lolote utakalolisikia mahali hapa wafanya tu. Imani huwa itumie akili. Huyu angekuwa na akili nafikiri ingekuwaje? Huyu aliambia chota maji mpelekee MC, angetumia akili angepokea? Asingepokea, kwa sababu akili ya kawaida haipati majibu kwamba inakuwaje hapa. Haleluya kanisa. Akili ya kawaida haipati majibu kwamba haya maji yanaweza kugeuka kuwa divai. Kwa hiyo lolote utakalolisikia leo kupitia madhabahu hii, walifanyia kazi kuanzia sasa. Haleluya! Kuanzia sasa anza kutarajia kile kitu ambacho Bwana amekiandaa kwenye maisha yako. Tunapokea wokovu kwa imani. Tunapokea wokovu kwa imani, wala sio kitu kingine. Kwa hiyo moyo wako tarajia leo kupokea divai tamu kuliko ile ya kwanza. Divai ya leo ni tamu, nasema, kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo sasa kiriba kama ni cha zamani kitapasuka. Haleluya! Kwa hiyo kiriba cha hiyo divai kinapaswa kuwa kiwe kipya, ili kipokee neno ambalo ni jipya. Neno la Yesu ni jipya. Haleluya! Neno la Yesu ni tamu. Haleluya! Neno la Yesu ni la nguvu. Haleluya! Kwa hiyo siku njema leo ni siku ambayo unaenda kukombolewa kutoka kwenye tabu na kufurahia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moto umewaka.